Makes me wonder what you're looking for. What? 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 Any takers?
Oh yeah. Huyu bibi anaitwa Joy na ni mwezi mmoja sasa umepita tangia mume wake afariki. Mumewe amemwachia pigo kubwa sana katika maisha yake. Haamini kama ni kweli atakuja tena kumuona mumewe. Alimpenda, anampenda na atampenda daima. Na sio tu alimpenda, lakini pia alimzoea sana mume wake. Kuna muda anatamani hata aondoke hapa nyumbani. Ni pale anapokumbuka kuwa mume wake hayupo tena humu ndani. Alizoea akitoka huko mtaani anakuja kumsimulia mumewe stori zote ambazo zinaendelea huko mtaani. Sasa leo hii atamsimulia nani? Hali ya maisha pia imebadilika. Maisha ya ubibi ni magumu kupita kiasi. Pesa hakuna, kula yake ni shida. Ikitokea njaa imemuuma bibi huyu na mboga hamna, basi huwa anapika ugali mdogo na ugali mkubwa. Ule mdogo anaufanya mboga na ule mkubwa anaufanya ugali. Kuna watu wana maisha magumu hatari. Marehemu mume wa huyu bibi alikuwa anafanya kazi katika kampuni moja hivi. Hivyo bibi akaona hebu akaulizie kwenye hiyo kampuni ambayo alikuwa anafanya kazi marehemu mume wake kama kuna kiasi chochote cha pesa mume wake alikiacha. Kufika pale anamkuta mkurugenzi mwenyewe. Hakuamini majibu aliyopewa. Aliambiwa hapa mume wako hakuacha chochote, na mara ya mwisho alichukua mkopo na hajamaliza kulipa mpaka leo hii. Bibi akarudi zake nyumbani. Mimi nilivyokuwa mdogo nilijua ukishakuwa mkubwa maisha yanakubali tu yenyewe automatiki, lakini baada ya kukua ndipo nikagundua kuwa maisha yapo serious sana. Wewe unacheka yenyewe anakununia. Bibi alipoona maisha yanazidi kumchapa knockout, akabeba kitabu chake ambacho huwa anakipenda sana na kwenda kukiuza kwenye duka moja hivi ambalo huwa linanunua vitabu. Akiwa hapa akaona kipeperushi akachukua na kukisoma. Kipeperushi hiki kinaelezea ni namna gani mtu anaweza kutengeneza pesa kupitia nyumba yake ambayo anaishi. Yaani kama una nyumba kubwa na ina vyumba vya kutosha, basi unaweza kuona toa huduma ya kula na kulala kwa wageni. Bibi akafurahi sana, akaona ili wazo linaweza kumsaidia kupunguza ukali wa maisha. Alivyorudi tu nyumbani mara moja akaanza kulifanyia kazi wazo hili. Akatulia kwenye kompyuta yake na kuanza kuandika matangazo kisha akayaposti mtandaoni. Kwani ilichukua hata muda? Dakika chache tu tayari akawa ameshapata mteja. Wawili hawa ni wapenzi. Huyu bibi anaitwa Sara na jamaa anaitwa Edward. Bibi kwa furaha na bashasha akawakaribisha ndani na kuonesha chumba chao. Bibi akatoka akaenda jikoni kuandaa msosi kwa ajili ya hawa wageni. Edward anamwambia Sara chumba hiki ni kidogo sana, lakini pia hakina hata TV. Kwa hiyo yeye hajakikubali chumba hiki japo Sara amekikubali. Wakiwa wanaendelea na maongezi, mara vupu mtu anaingia chumbani kwao tena bila hata hodi. Bibi amewaletea kifungua kinywa. Edward anauliza, vipi we bibi, mbona unaingia chumbani kwetu bila hata hodi? Bibi anasema mshaanza kunipanda kichwani sio? Kama hiki ni chumba chenu na mimi ni nyumba yangu. Haya, chukueni chai mnywe. Sara akapokea na kushukuru. Ni asubuhi kumekucha, bibi tayari ameshawaandalia chai wageni wake. Anakuja sebleni, anashangaa kumuona Sara peke yake, Edward hayupo. Sara mwenyewe amekaa kinyonge, hata chai hanywi. Ni kama vile ana mawazo. Bibi anauliza, mbona Edward simuoni, ameenda wapi? Na wewe pia sikuoni ukinywa chai, nini shida? Au nimepika vibaya? Sara anasema Edward kaondoka kuelekea mjini, na kuhusu kunywa chai leo hii hajisikii. Bibi kusikia hivyo akaamua kutoa vyombo mezani. Sara anamuomba bibi walau amtembeze tembeze huko nje anyoshe miguu. Bibi akasema usijali binti, hilo limeisha. Wakatoka nje kutembea tembea ili wanyoshe miguu. Ni hapa ndipo bibi akamuuliza Sara ni kitu gani kimewaleta huku. Je, ni masuala ya kikazi au mambo mengine? Sara anasema ni mwandishi wa vitabu, hivyo anahitaji sehemu tulivu kwa ajili ya kuandika vitabu, na ndio maana wamekuja huku. Baada ya kutembea tembea na kunyosha miguu akageuza na kurudi nyumbani. Sara na bibi wakiwa wamekaa hapa sebleni wanapiga soga. Mara Edward anafika, akamwambia Sara kuwa wamepata chumba kingine kizuri, hivyo wabebe mizigo waondoke. Sara alishapapenda hapa kwa bibi, lakini kwa sababu mchumba wake kasema yeye kama nani abishe, wakaondoka. Hali ya upweke kwa bibi ishaanza kumnyemelea tena. Baada ya wageni wake kutimka, akawa anazunguka tu mtaani kama mweu, anawaza maisha yataendaje na wapangaji wake wameondoka. Leo hii bibi akiwa katika mizunguko yake, kama bahati vile, anakutana na jamaa mmoja hivi ambaye anaitwa Bobu. Huyu jamaa yeye anasema anahitaji chumba cha kuishi. Bibi kusikia hivyo akafurahi sana, akasema kijana, chumba umepata, haya twende ukakione. Bibi akamuonesha Bobu chumba chake, kisha akaenda chumbani kujiremba. Saizi bibi hataki kufanya mambo kilokoloko kama mashati ya vitenge, anazingatia usafi ili afananie na wale wahudumu wa kwenye mahoteli. Kitu cha kuvutia kuhusu huyu bibi ni ushapu wake. Mgeni akifika tu atashangaa msosi huo mezani. Bibi kwenye mambo mengine yupo vizuri, ila shida yake ni moja tu, ana mawenge. Kama saizi kamwacha mgeni sebleni, yeye kaingia chumbani kwa mgeni kushikashika vitu vya mgeni, mara achukue perfume ajipulizie makwapa yake.
Mara achukue mswaki wa mgeni na kuanza kujisugulia meno. Eti anajiita TBS hivyo ana testi bidhaa kama ni feki. Akasikia kishindo cha viatu kuwa Bobu anakuja chumbani kwake. Fasta akaenda jirani na kitanda na kujifanya anataka kubadilisha mashuka mengine. Bibi ni mzungu lakini kichwani ana unyani mwingi. Bobu akachukua limeti ya pikipiki na kuelekea kwenye mishe zake. Siku zikazidi kusonga na miezi ikazidi kukatika. Bibi na Bobu wakawa wanaishi kwa amani na upendo hapa nyumbani mpaka ilipokuja siku ya leo. Siku ambayo bibi ameanza kumpenda Bobu. Anataka waishi na kijana huyu kama mme na mke. Japo bibi anaogopa kumwambia Bobu kuwa anampenda. Anahofu kama ikitokea Bobu amelipokea jambo hili kwa mtazamo hasi, basi huenda akaondoka hapa nyumbani kwake naye kukosa hela ya kodi. Sara amekuwa akiwasiliana na bibi mara kwa mara kwa njia ya barua, na katika maandishi yake Sara amekuwa akimpatia bibi maneno ya faraja na kumtia nguvu. Bibi naye kwenye kila barua ambayo anamtumia Sara hajawahi kuacha kumsifia Bobu. Bibi anasema Bobu ni kijana handsome na mtulivu na mwenye mwili wa kuhamasisha dhambi. Hivyo siku akipata muda basi aje kumsalimia Bobu. Na leo Sara akamtumia barua bibi na kumwambia kuwa anakuja kumsalimia Bobu, maana sifa zimekuwa nyingi sana kwa huyo Bobu. Na kweli Sara katimba pande hizi kuja kumuona Bobu, lakini pia kumsalimia bibi. Bibi hapoi wala haboi. Yaani Sara kufika tu bibi tayari kashaanza kumsifia Bobu. Sara akaamua kwenda kujionea mwenyewe, isije kuwa mtu mwenyewe ambaye anasifiwa na sura mbaya kama anajiandaa kupiga chafya. Sara akaenda kwenye chumba cha Bobu kubisha hodi. Bobu akatoka wakawa wanasalimiana pale. Sara kashamuelewa Bobu, jamaa anavutia kuliko hata tende za daa. Sara akaaga na kuondoka. Majira ya usiku, Sara akiwa amelala anashtuka baada ya kusikia kuna kitu kinagonga. Ili anatoka chumbani kwake anamuona Bobu akiwa na ngeo usoni, na zile kelele ambazo alizisikia kumbe alikuwa ni Bobu anapasua barafu ili ajigangie majeraha. Sara anamuuliza Bobu, vipi tena usoni, mbona majeraha? Bobu akasema kuna mtu ametoka kupigana naye. Sara akamsogelea Bobu na kuanza kumsaidia kumganga majeraha. Wakiwa wanaendelea na zoezi hili, kila mmoja network ikasoma. Wakajikuta wananyanduana tena kwenye kitanda cha Sara. Sasa ile Bobu ananyata kurudi chumbani kwake. Kumbe bibi aliwaona kitambo, lakini alikuwa anawang'aza tu. Ni asubuhi kumekucha. Bibi amenuna, anasalimiwa ajibu salamu. Hataki kuongea na yoyote, si Bobu wala Sara. Kilichomkela ni Sara kunyanduana na Bobu. Bibi alishampenda Bobu, hivyo hawezi kuona mtu mwingine ananyanduana na Bobu alafu anamwangalia tu. Sara kila akijaribu kumuomba bibi msamaha, bibi anagoma kusamehe. Sara alipoona humu ndani hakuna tena maelewano, akafungasha virago vyake na kurudi kwa mpenzi wake. Bobu alivyorudi kutoka kwenye mishemishe zake ya kumkuta Sara, anaulizia kwa bibi Sara yuko wapi. Bibi anasema Sara kashaenda kwake, maana alikuja kukaa hapa kwa muda mchache tu. Bobu kusikia hivyo aliumia sana, maana alishaanza kumpenda bibie. Miezi mitatu baadaye Bobu anapokea barua kutoka kwa Sara. Sara anamtaarifu Bobu kuwa na mimba yake, hivyo anahitaji waonane. Bobu akaenda kumpatia taarifa bibi kuwa yeye anaenda kwa Sara. Bibi hakufurahishwa na taarifa hii, hakutaka kijana huyo aondoke. Bobu ili anaondoka kwenda kujiandaa, akapigwa na flampeni kichwani na kufariki hapo hapo. Bibi akaamua bora wakose wote, Sara akose na yeye akose. Akauchukua mwili wa Bobu na kwenda kuuzika ili kupoteza ushahidi. Sasa anapanga nguo zake ili akimbie. Akiwa anaendelea kupanga nguo zake, mara anasikia mlio wa gari nje. Akatoka nje kuangalia. Anashangaa kumuona Sara. Hii ni balaa mbona? Sara amekuja hapa kumuulizia Bobu. Ni baada ya kuona amemtumia barua lakini ajibu, na wakati ameshamwambia kuwa yeye ana mimba yake. Bibi anasema yeye ajui alipoenda Bobu kwa sababu aliondoka bila hata kuaga, lakini anaamini muda wote anaweza kurudi. Akaambiwa karibu ndani upate kahawa wakati unamsubiri Bobu. Bibi ndo anatoroka hivyo, kabeba begi lake anaelekea kupanda gari. Ameshamdanganya Sara kuwa kuna sehemu anaenda, atakaa huko kwa muda wiki moja na kisha atarudi. Akapanda gari akasepa. Da, maskini Sara wa watu, kabaki peke yake kwenye nyumba hii eti anamsubiri Bobu. Na hata mtoto akizaliwa atakuwa hana baba. Na huu ndio mwisho wa Dubwana hili. Chao.